Na mimi nilisema kule juzi moja hapo nilikuwa mkoa wa Mwanza. Nilienda katika wilaya moja inaitwa wilaya ya Nyamagana. Nadhani pale nilisema mambo mengi makubwa kuhusu mradi ule. Lakini kumbe kwamba ilikuwa naambiwa kwamba hiki ambacho umekiona jiji la Mwanza, subiri hujenda huko mbele utaenda kuyaona makubwa zaidi. Lakini kwa mradi huu ambao nimeuona Geita, kwa kweli ni mradi mkubwa na ni namba moja kwa sasa tangia tukimbize Mwenge wa Uhuru ndani ya Tanzania hii. Geita hoye!
Mpaka sasa hivi mradi huu uko asilimia 68 na mradi unatekelezwa na kampuni ya Afcons kwa kushirikiana na WAPCOS kama mtaalamu mshauri, kama nilivyosema, kwa dola milioni 53.4 sawa sawa na zaidi ya bilioni 124. Kwa hiyo mradi huu ukikamilika Disemba, maana yake kwa asilimia 100 tutapata huduma ya maji kwa wakazi wote wa manispaa ya Geita na vijiji 19 vilivyopo katika halmashauri ya Geita DC.
Uharibifu wa miundombinu ya maji, nadhani serikali yenyewe imekalia kidedea kiasi kwamba itaweza kuimarika na ulinzi, sisi wenyewe tukiwa walinzi mojawapo. Tukiwa wananchi mojawapo, tukiwa walinzi, tutaweza kushirikiana na serikali iliyoko madarakani tuweze kulinda vifaa.
Changamoto za Geita wakina mama kwa kweli ni changamoto kubwa, hasa hasa kama maji. Sisi wakina mama unaamka saa 11 unaenda kusubiria maji kwenye bomba, haya yaliyoletwa yanakuwa ni msongamano wa watu wengi kulingana na maji yako machache. Ila kwa mradi huu utatusaidia.